Nilikwambia kuna kitu kimejificha hapa na mimi lazima nifanye upelelezi wangu mpaka nijue. Haya, umetoka kidogo, Mpemba kaja kaongea mazingaombwe kibao kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye msiba na sio ya kawaida, ni mambo ya Kiswahili. Wewe Kiberiti,
Hayo mambo umeota, umeona kwa macho yako au umesimuliwa?
Sasa nakwambia, siku nyingine ukija mahali ukimkuta mtu mzima, uwe na adabu na hekima.
Sawa.
Sio unakuja mahali kwa mtu wewe unabwabwaja tu. Labda hujanijua vizuri. Mimi kila kitu kilichofanyika mimi nakifahamu. Toka huko nyumbani. Mimi kila kitu natoka mjini mpaka nafika hapa, naelewa kila kitu. Kichwa changu kama kompyuta kinaingia kila kitu. Sasa nakushangaa unakuja kubwabwaja tu. Hivi labda nikwambie kitu. Wewe na mimi nani mkubwa?
Nisamehe mzee wangu, hambo nisamehe. Mimi mdogo. Mkubwa wewe.
Sasa unapofika kwenye mji wa mtu, kwanza uwe na heshima, uwe na adabu, uwe mnyenyekevu. Wewe mwenyewe unatoka huko mpaka unafika hapa, mimi nimekufahamu kwamba kuna mtu atakuja hapa.
Nisamehe mzee wangu, akosa mie, nisamehe. Akosea mie, kosa heshima na adabu mzee wangu, asamehe. Sina uchawi wowote na ujua. Sina chochote. Mtu mavu mmoja tu, sina kitu. We mtu mzima. Naumia, naumia mzee wangu, naumia sana hapa, naumia. Yaani hapa ni nguvu imeisha, nguvu zimeisha. Toe, toe mzee wangu. Nimekosa. Nisamehe mzee wangu, nisamehe. Mimi nimekuelewa mzee wangu. Sirudi tena. Nitakuheshimu kama babangu mzazi. Ushafahamu eh? Nitakuheshimu. Heshima heshima, nitakuheshimu kweli kweli. Sitokosea tena mzee wangu. Nisamehe sana.
Aondoka ende zako. Lakini usijaribu tena kutumia kitu kama hicho. Ukifika nyumbani kwa mtu, tulia kwanza, alafu mueleze kwa kituo, kwa sababu wewe unazungumza kama kompyuta. Haya, nimekusamea, ondoka.
Asante.
Watu wengine naona kila mmoja hana akili, au linakofika jambo basi kila mmoja anakuona kama mpuuzi, kumbe kila mmoja ana akili, anajua kitu chochote anachokifanya. Jinga.
Ndugu yangu Kiduku, mimi nimekuja kukuambia jambo moja tu ili nisije nikaonekana mimi mkorofi kwenye ndoa yangu. Haya ni maamuzi yangu, ni kwa sababu watu mimi wananicheka. Kila ninapopita kwenye kijiji watu wananyoshea vidole. Sasa mimi naona hii fedhea inazidi kwangu. Nimekuja kukuambia ndugu yangu, mimi nikitoka hapa naenda kuacha mke. Maana maneno ya watu yamekuwa mengi sana.
Ndugu yangu, unamwacha mkeo kwa sababu wewe umeamua kumwacha au unaacha mkeo kwa sababu ya watu? Hebu niambie. Wewe usiache mkeo kwa sababu ya maneno ya watu. Sisi watu weusi hatupendani. Kaka, watu weusi hatupendani. Mimi nikupe mfano mmoja. Unakumbuka kile kipindi yale mashindano ya kusaka vijana wenye vipaji kijijini hapa? Mimi kipindi kile nacheza mpira vizuri. Sawa, nacheza mpira mimi mwenyewe najiona napiga chenga mpaka najiona mbona hapa nimepitaje msitu wa mabeki hivi. Unaona ndugu yangu? Lakini kuna watu walinikatisha tamaa, nasema mimi sijui, siwezi kucheza mpira na wala siwezi kutoboa. Mimi nagusa tu mpira, mzungu ananiambia yes, na nyie mnashangilia kule. Nikasema nimepita moja kwa moja. Kweli nilipita moja kwa moja.
Nagusa ya pili nazungusha, mzungu ana fine. Nikasema sasa hapa nishamaliza mimi, mpira ndo unaenda kunitoa kwenye maisha. Baba tumesaini kila kitu fresh, bado saini tu ya mwenyekiti. Sasa mwenyekiti na kocha viungo sijui walipanga nini. Mimi nasikia tu kwa mwenyekiti pale, mwenyekiti anakuambia kama anaumwa nyonga, mimi siwezi kutia saini. Maana yake anaweza kaenda huko akaa kilema. Kocha naye, kocha viungo anakuambia kweli huyu ana matatizo ya nyonga. Mimi nimeumwa nyonga lini?
Hiyo nakumbuka, kwani si ndio kipindi kile kwamba katika vijana ambao wanatakiwa kuondoka hapa waende Ujerumani, sio wapi, sio mjini kwenda kucheza mpira, si ndio ulichaguliwa?
Sasa
Mzungu alikupitisha wewe, si ndio? Nakumbuka kipindi kile ile kocha sijui wa viungo na mwenyekiti wakaambiwa atie saini, nani mwenyekiti atie saini ili uweze kuondoka kijijini. Si ndio akaja akasema kwamba wewe si una mwanyongo, si unafanyaje? Lakini ule mzungu nakumbuka alisema kwamba pamoja na umo huyu sisi tutamtibia, tunamhitaji.
Sasa hao ndo watu weusi. Watu weusi kaka, sisi hatupendani.
Mwamvita, mnaanzisha vita kwa kutegemea mnakimbilia hapa. Sasa hiyo vita niliyoanzisha hiyo mtaimaliza wenyewe. Mzee kama tushapambana siku nyingi. Mimi yeye ananichukia na mimi namchukia. Kwa hiyo tushamalizana.
Mjomba, sisi tunapotoka huko nyumbani tunategemea hapa. Msaada mkubwa tunaupata kwako pamoja na ule mti. Lakini bila ule mti, pasipokuwa na wewe hakuna kitu mjomba.
Na mama yako nimeshamuelekeza kwamba hii vita hii ishakuwa kali. Kwa hiyo nguvu hiyo sasa hivi sina. Pambaneni nyinyi wenyewe. Na nyinyi si ndio mlianzisha hii vita? Sasa mtashindwaje kupambana? Pambaneni wenyewe. Na wewe mzee kama mlikuwa hamjui hana dogo. Na mama yako nishamwambia kama hii vita mnaanzisha hii haifai. Huyu hana dogo.
Tusaidie mjomba. Maana nakwambia hivyo mjomba kwa sababu kule mzee kama amechachamaa na amefahamu kila kitu kuhusu sisi. Na kuna vita hatari sana mjomba.
Mimi naona nataka kuletea matatizo. Na nishakwambia nguvu hiyo sina. Mimi cha kuzungumza naye sina.
Wewe si hapa sasa hivi watu wanasema oh, achana na mke wako, mbona wanawake wako kibao, wako kibao, wako nini? Hao hao akipita shemeji wanampiga kijicho hivi, wanamwangalia, anapita na shemeji alivyoumbika, anapita hivi, watu wanakwambia aache, aache. Wewe unamwacha leo, watu wanatangaza ndoa, unakuja kulia ndugu yangu, unaingia kwenye madawa ya kulevya, pombe zisizokuwa za msimu, asubuhi, jioni, wewe ni mtu wa pombe kwa sababu una mawazo. Umeacha mwanamke bora, umeacha mwanamke ambaye ulikuwa unampenda, umemchagua kwa moyo wako wa dhati. Kama kweli unamwacha kutoka moyoni mwako, wewe mwenyewe moyo wako umemchoka, hapo kweli utakuwa salama. Lakini kama unamwacha baba kwa maneno ya watu, mwenyewe hutaki.
Ndugu yangu, mimi nimesha kusikiliza kwa makini sana. Na ndio maana hata kipindi kile nilikwambia hao wanakijiji hawajui unachokitaka, wewe mazali mpira unaweza, mtu ataka akisema hajui, wewe fanya tu. Sasa unakumbuka mimi hapa kipindi cha kati hapa nilikuwa navuavua sana kambale hapa. Watu walikuwa wanasema kabisa wewe kuna mabwawa kule, kuna chunusi, atakufa atakufa. Tena mimi nilikuwa mtaalamu, nilikuwa nakamata na mkono kambale anateleza, lakini nilikuwa nakamata na mkono fresh tu. Watu wakasema wewe kwenye mabwawa samaki atakufa atakufa, wakanifanyia fitina nikaacha. Nimeacha, watu wanakuja kunifuata nyumbani, ombo ni kambale siku hizi. Ina maana kumbe watu weusi wana roho mbaya.
Ndio hao hao wanakuambia sasa hivi tumemisi mchuzi wa kambale, mchuzi wa kambale ndugu yetu ulikuwa siji kambale unakamataje wale kambale. Kambale wanateleza, lakini ndugu yangu namna ulivyokuwa unakabakaba, ndugu yangu ulikuwa unaadaka vizuri na sio na ndoano utaalamu uliokuwa nao, lakini watu walikukatisha tamaa. Ndugu yangu tuna vitu vya kujifunza hapo.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa ushauri wako na nitaufanyia kazi. Cha msingi basi mimi nitabaki na mke wangu mpaka pale moyo wangu utakaposema basi.
Hilo ndo la msingi ndugu yangu. Hilo ndo la msingi kabisa, ambalo jambo ambalo umefikiria ndo hilo. Huwezi kuacha mwanamke kwa ajili ya maneno ya watu. Watu hao watu wana mambo mengi.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa sawa. Basi baadaye.
Haina shida baba, napika hapa.
Ndugu yangu, na hamu ya kula mbele ya mke tena?
Eh? Ah, kweli hauwezi kula. Basi karibu sana ndugu yangu.
Mbwembwene anateseka na mapenzi, familia yake haieleweki, mke naye kila siku kesi, mara si mara wivu haeleweki. Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda kina mengi. Binyamlali uchawi ameuendekeza, ona anatesa watu wengi, anatesa watu wengi, anatesa watu wengi. Kipande cha sanda, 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 kipande cha sanda. Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika.
Dakisonoko,
Abe mdogo wangu.
unakumbuka nilikwambia nini pale?
Eh, nakumbuka.
Nilikwambia kuna kitu kimejificha hapa na mi lazima nifanye upelelezi wangu mpaka nijue. Haya, umetoka kidogo, Mpemba kaja kaongea mazingaombwe kibao kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye msiba na sio ya kawaida, ni mambo ya Kiswahili.
We kiberiti we. Hayo mambo umeota? Umeona kwa macho yako au umesimuliwa?
Sasa mimi nimesimuliwaje na kati nakwambia nimeona kabisa live hapa Mpemba kaja anaongea na baba pale, wanajibizana na mambo yanaongeleka pale yote na Kiswahili.
Isije kawa msiba unakuchanganya wewe.
Yaani hapa dada, cha kufanya mimi ninachoona, tumuite baba tukae naye chini tumuulize. Lazima hapa kutakuwa na namna.
Sasa kwa sasa hivi tumwache kwanza, tusubiri baadaye kashatulia, kashamaliza mambo yake, tutakaa naye chini.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa.
Mbwembwe, kiukweli mimi nikwambie, kwa matatizo ulionayo ya ndoa yako, binadamu wa kawaida hawezi kuyamaliza, na sisi huku tuko vijijini. Labda tu nikushauri kitu kimoja, kama utakuwa radhi, lakini sababu haya mambo ambayo ya Kiswahili ukiamua kuyamaliza Kiswahili basi unayamaliza. Pale kule bondeni kule kuna mganga anaitwa Mwaga Mwaga. Embu nenda, labda anaweza akajaribu kukusaidia ile tatizo, kwa sababu huyu mwanamke ni kama kalogwa. Mi sioni kama ni akili yake timamu. Mi nahisi kuna uswahili ambao upo, pengine aidha kwenye familia yako au familia yake au yeye mwenyewe. Sasa ukikaa hivi kila siku unaniletea malalamiko, sisi tunazidi kukushauri na hamna kitu kinaendelea, nahisi mwisho wa siku utajinyonga ndugu yangu. Kama unaweza kulifanya hili, embu lifanye. Nenda kwa mganga Mwaga Mwaga kule, anaweza akakusaidia. Binafsi mimi naona kuna uwezekano akakusaidia.
Sasa ndugu yangu, maneno yako na busara zako nadhani ni nzuri, lakini mimi mwanamke wangu namfahamu vizuri kwa sababu mimi ndo niliyemuoa. Yule wala hajalogwa, ila ana matatizo yake binafsi tu yeye mwenyewe. Kuna muda najiuliza, au labda yule zamani alikuwaga chizi yule, akaja akapona. Ila kiukweli ukasema kwamba mimi niende kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza, mimi sidhani kama itakuwa ni nzuri. Yule yupo timamu, anachokifanya nakijua. Yaani unajua kuna muda mwingine mimi ni mwanaume lakini nashindwa kukaza, najikuta hadi machozi yanakuwa yananitoka, nashindwa kukaza kwa sababu nayapitia ni magumu sana. Lakini Mimi nadhani leo ndo nimegundua kwamba wewe Umiko ni
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.